Natumai utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Miaka mingi iliyopita, mke wangu na mimi tulichukua watoto wetu wachanga hadi baharini ambapo walikimbia na kunyunyiza na kucheza. Tuliweka mwamvuli na kupakua vitu vyetu, na hatukutaka kufanya lolote kama mama na baba bali kuketi pale huku wakikimbia huku na huko na kuogelea katika mawimbi hayo makubwa. Basi niligundua kwamba ingawa maji hayakupita magoti yao, walikuwa wakivutwa taratibu chini ya ufukwe na mkondo wa maji. Mara nyingi ilibidi nipige kelele kwao warudi juu ya ufukwe na wabaki mbele yetu. Niliwaambia watumie mwavuli wetu kama alama yao ili wabaki mbele yetu. Lakini hilo halikuonekana kusaidia sana. Mara nyingi iliwalazimu watoke majini na kukimbia hadi mahali tulipokuwa. Unajua, sikuweza kujizuia kufikiria kwamba mkondo wa dunia yetu unaweza kutufanya tuzidi kusogea polepole kwa muda. Asili yetu ya dhambi hutuvuta mbali na ukweli wa kiroho. Tunaweza kupoteza mtazamo wa tulipokuwa awali na mahali tunapopaswa kurudi mara kwa mara. Sasa tunapoanza safari leo katika sura ya pili ya Waebrania, tunapewa onyo kutoka kwa Bwana kupitia mwandishi huyu asiyejulikana aliyeongozwa na Roho. Anaandika hapa katika sura ya 2 mstari wa 1, kwa hiyo lazima tutilie maanani zaidi mambo tuliyosikia, tusije tukayapoteza. Sasa ni nini hasa waumini hawa Waebrania walikuwa katika hatari ya kuyapoteza? Basi ilikuwa ni ile kweli rahisi ya wokovu. Mwandishi anaeleza zaidi hapa katika mstari wa 3, tutaokokaje tusipojali wokovu mkuu namna hii? Na msielewe vibaya hapa wapendwa. Hasemi kwamba walikuwa katika hatari ya kukataa wokovu wao, bali ya kuupuuza. Haandikii wasioamini ili waokoke, bali anaandikia waumini ili wazingatie wokovu mkuu walioupokea kutoka kwa Bwana. Anawaonya wasomaji wake wasije wakapotoka kutoka kwenye kweli za msingi za Injili ambazo anaandika hapa katika mstari wa 3, zilishuhudiwa kwetu na wale waliomsikia. Kwa maneno mengine, Injili ilishuhudiwa, ilithibitishwa kuwa ya kweli na ile jumuiya ya mitume waliomsikia Yesu binafsi na kisha wakaipitisha kwa wengine. Anaandika zaidi hapa katika mstari wa 4, Mungu naye alishuhudia kwa ishara na maajabu na miujiza mbalimbali na kwa karama za Roho Mtakatifu. Mungu aliwashuhudia, yaani aliwathibitisha mitume wake wa kweli. Jinsi gani? Kwa kuwapa ishara na maajabu haya. Kwa hiyo ujumbe wa mitume ulithibitishwa kwa miujiza yao, na miujiza hiyo, wapendwa, ilikuwa ya pekee kwa mitume. Kabla ya Agano Jipya kukamilika, hili lilikuwa muhimu ili kuthibitisha kwamba ujumbe wao kweli umetoka kwa Mungu kwa njia ya kimiujiza. Wahubiri wa kweli leo hawalazimiki kufufua wafu au kufanya miujiza ili kuthibitisha uhalali wao. Sasa wanajaribiwa kwa jinsi wanavyoshikamana na neno la Mungu. Hivyo basi, onyo ni hili: usiachane na ukuu wa wokovu wako. Pili, usiachane na utukufu wa wokovu wako. Mwandishi anaandika hapa katika mstari wa 6, imeshuhudiwa mahali fulani, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, au mwana wa Adamu hata umwangalie. Sasa kabla sijatoa maoni yangu kuhusu hili, lazima nikuambie napata faraja sana hapa. Unaweza kuwa umeona mwandishi ananukuu kutoka Zaburi sura ya 8. Lakini anasema hapa kwamba imeshuhudiwa mahali fulani. Inaonekana kama hawezi kukumbuka rejea, na hilo ni jambo la kutia moyo kwangu.
Sijui kuhusu wewe, lakini mara nyingi naweza kunukuu mstari, lakini siwezi kukumbuka rejea yake. Sasa kwa utetezi wa mwandishi huyu, Agano la Kale halikuwa limegawanywa katika sura na mistari wakati wake. Kumbukumbu la Torati au Isaya vilikuwa tu magombo marefu. Biblia ya kwanza ya Kiingereza kuchapishwa ikiwa na mgawanyo wa sura na mistari ilikuwa Biblia ya Geneva karne ya 16. Sura na mistari ziliongezwa ili kuwasaidia waumini kupata sehemu zao, kusoma Biblia yao, kukariri mistari na bila shaka kufundisha wengine. Kwa hiyo unapoona waandishi wa Agano Jipya wakinukuu vifungu vya Agano la Kale kama alivyofanya hapa, hawawezi kutoa sura na mistari kama rejea kwa sababu hazikuwepo. Sasa mwandishi hapa ananukuu kutoka Zaburi sura ya 8, na hiyo inahusu yote ambayo mwanadamu alipoteza pale bustanini Edeni. Mungu aliwaumba, anaandika hapa katika mstari wa 7, kwa muda mfupi chini kidogo kuliko malaika, na akamvika utukufu na heshima, akiweka vitu vyote chini ya miguu yake. Hii ilikuwa uumbaji wa awali wa Mungu. Adamu na Hawa walikuwa na kila kitu chini ya miguu yao. Walikuwa mfalme na malkia katika bustani ya Edeni. Wanyama walikuwa watumishi wao, na bustani ilikuwa kama viwanja vya kasri lao. Lakini dhambi iliharibu yote, sivyo? Walipoteza taji na leo hii wanadamu hawana tena mamlaka juu ya uumbaji. Siwezi hata kumdhibiti ndege mmoja anayeshuka uani kwangu, wala squirrel mmoja anayeng'ata shimo kwenye ukuta wa baraza langu hatanisikiliza kamwe, sembuse kunitii. Lakini unajua, siku moja hilo litabadilika kwa sababu ya kile Yesu atakachowarejeshea waliokombolewa wake. Tutazungumzia zaidi hilo baadaye. Sasa mstari wa 9 unaanza kutuambia kuhusu Bwana. Lakini tunamwona yeye ambaye kwa muda mfupi alifanywa kuwa chini kidogo kuliko malaika, yaani Yesu, amevikwa taji la utukufu na heshima kwa sababu ya mateso ya kifo. Mstari wa 10 unatueleza kwamba atawaleta wana wengi kwenye utukufu kama mwanzilishi wa wokovu wao. Kwa maneno mengine, Yesu aliyeingia katika jamii ya wanadamu atarejesha utukufu na mamlaka kwa wanadamu ambayo ilipotezwa na dhambi. Kizazi cha Adamu hakijawahi kumiliki chochote kati ya hayo tangu dhambi ilipoingia duniani, lakini hilo litabadilika siku moja. Mtume Paulo anamuita Yesu Adamu wa pili au wa mwisho katika 1 wa Korintho sura ya 15 mistari ya 45 hadi 49. Ataunda kizazi kipya, kizazi kilichokombolewa, na atarudisha kile ambacho Adamu alipoteza. Angalia tu maisha ya Yesu alipokuwa akitembea hapa duniani. Matendo yake yanatupa ladha kidogo ya kile atakachoturudishia siku moja. Alitumia mamlaka juu ya samaki akiwaambia waogelee mahali fulani. Hiyo ni Luka sura ya 5. Alitumia mamlaka juu ya jogoo akalifanya liwike kwa wakati mwafaka kabisa wakati Petro alipomkana. Hiyo ni Luka sura ya 22. Alitumia mamlaka juu ya wanyama wa porini. Tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa miongoni mwa wanyama wa porini alipokuwa jangwani kwa siku 40. Walikuwa chini ya mamlaka yake. Hiyo ni Marko sura ya 1. Yesu alitumia mamlaka juu ya mwanapunda ambaye hakuwa amefugwa, akampanda kuingia Yerusalemu, Marko sura ya 11. Yesu alitumia mamlaka juu ya upepo na mawimbi ya bahari, akaviamuru vinyamaze, na kama vile walikuwa watumishi wake vilitii. Hiyo ni Marko sura ya 4. Tunaweza kuendelea na kuendelea na kuendelea. Nikuambie mpendwa, Mwokozi wako mkuu atakurudishia taji hilo siku moja na utatawala pamoja naye katika dunia mpya. Siwezi hata kufikiria yote ambayo hiyo inamaanisha, lakini naweza kukuambia kwamba itakuwa ya utukufu. Huu ndio utukufu wa baadaye wa wokovu wako. Sasa ni kwa msingi gani tunaweza kutumaini utukufu huo wa baadaye? Basi tumeambiwa tusisahau kweli kuu za wokovu wetu. Tunaonywa hapa tusije tukapotea na kusahau utukufu wa wokovu wetu.
Basi hebu nikupe wazo moja zaidi. Mwishowe tumeambiwa tusisahau dhabihu kuu ya Mwokozi wetu. Hapa katika mstari wa 14 mwandishi anazungumzia dhabihu ya Bwana na maana yake. Anaandika, basi kwa kuwa watoto, yaani wa Mungu, wanashiriki katika mwili na damu, yeye mwenyewe pia alishiriki mambo hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yule mwenye nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Sasa kabla sijaendelea, hii inamaanisha nini? Ni nguvu gani ya mauti ambayo Ibilisi anayo? Hawezi kuamua mtu atakufa lini au hata vipi. Hiyo ni juu ya Mungu pekee. Naam, nguvu za shetani zinachukua fursa ya hofu ya kifo ambayo kila mtu anapitia. Mstari wa 15 unatuambia kwamba hofu ya kifo huwafanya watu kuwa watumwa. Inawatia hofu. Kadiri watu wanavyozidi kuwa wazee, ndivyo wanavyozidi kufungwa kwa hofu ya kufa. Yesu anatoa ukombozi kutoka kwa hofu hiyo. Anaibadilisha na kutazamia wakati wetu ujao, wakati wokovu wetu utakapofungua mlango wa mbinguni. Kwa hivyo, mpendwa, usijiruhusu kupeperuka kutoka kwa kweli hizi kuu. Ukweli wa wokovu wako mkuu, utukufu ujao wa wokovu wako, na kwa njia zote dhabihu kuu ya Mwokozi wako ambayo ilifanya wokovu uwezekane alipokuwa mkombozi wako mwenye rehema na mwaminifu. Naam, mpaka wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.